Tuna mechi ya kimataifa ambayo timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Girls Under 17 itacheza kesho na Cameroon. Kwa hiyo tunaelekea katika mchezo huu na mbele yetu hapa tuko na mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania Bakari Shime, atazungumzia matayarisho na mipango mingine kuelekea katika mechi hiyo. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Tupo hapa kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Cameroon, mchezo wa pili baada ya mchezo wa awali wa tarehe 22 mwezi wa 5 kufanyika kule nchini Cameroon. Na kwa bahati nzuri kwa upande wetu tulipata matokeo mazuri ya kushinda magoli 4-1. Cha kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu Cameroon hapa Zanzibar. Lakini la pili, kwa upande wa matayarisho tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa tukiwa tunajua kabisa ugumu wa mchezo jinsi ulivyo, uimara wa Cameroon ulipo, lakini pia na baadhi ya mapungufu ambayo wako nayo. Tumefanyia kazi vitu vyote hivyo, tukiamini kwamba tunao nafasi nzuri ya kumaliza mechi hii hapa nyumbani kwetu Zanzibar.
Sawa, kuna maswali? Karibu sana.
Mwalimu, mchezo unaonekana kuwa mgumu, mnachukua tahadhari gani dhidi ya Kameruni ambao ni wazoefu kwenye World Cup?
Ni kweli mchezo ni mgumu, na sio huu tu, hata mchezo wa awali ulikuwa mgumu sana. Lakini niseme kwamba kila Mtanzania alifurahi aliposikia tumeshinda magoli 4. Ni kwa nini magoli 4? Ni kwa sababu yametupa kwenye nafasi kubwa sana ya kusonga mbele. Tungeshinda goli 1-0 penginepo leo tungekuwa tuna hofu kubwa sana ya mchezo, kwa maana ya kwamba ni lazima tushinde magoli 2 na kuendelea. Lakini kwetu sisi kazi tuliokuwa nayo ya kwanza kabisa, sisi plani yetu ya kwanza ni kufuzu. Ni kufuzu kwa ajili ya finali. Kwa hiyo tuna matokeo matatu ambayo yote ni favor kwetu sisi, na kwa kadri ambavyo tumejiandaa tutajitahidi uwezo wetu kuhakikisha kwamba hatuwezi kupituka katika matokeo hayo matatu ambayo sisi tunaamini kwamba yenyewe yakitokea sisi tutafuzu. Kwa hiyo cha kwanza Tanzania wote napenda waelewe kwamba objective yetu sisi ni kufuzu. Mpango wa kufunga magoli 4 5 hicho ni kitu kingine, lakini cha kwanza sisi tunataka kufuzu kwa ajili ya kombe la dunia.
Morali ya wachezaji ikoje mpaka sasa baada ya kufanya mazoezi ya asubuhi?
Na nimekuwa naiogopa sana sababu nimesema wakati mwingine morali ikizidi sana inapelekea watu kutokufuata maelekezo. Lakini kama walivyo Tanzania na wale ni Watanzania pia nao wanaamini kwamba hatua iliyobakia ni ndogo kwenda kwenye World Cup. Kwa hiyo wana shauku kubwa sana. Kwa kazi kubwa iliyokuwepo ni kuhakikisha kwamba tuna balance vizuri hiyo shauku yao pamoja na maelekezo ya mchezo tuweze kufanya vizuri. Kwa maana kwamba lazima tuwe na morali katika wastani wake, haitakiwi kuwa kupita kiasi, inaweza kutusumbua.
Vipi kwa upande wa pressure kuelekea katika mchezo huu, na kama ipo mnafanya jitihada gani kuimaintain?
Kwenye mpira miguu ni mchezo wa pressure muda wote, ni mchezo wa pressure. Jinsi gani ambavyo mtaweza kuichukulia hiyo mechi, jinsi gani ambavyo mtaenda mipango yenu kwenye mechi. Kama ambavyo tumeenda kwenye mechi ya awali, tumeenda ugenini, kulikuwa na pressure kubwa kama zaidi ya hii ambayo tuko nayo leo, na tukafanikiwa kuweza kuua hiyo pressure yetu na ya kwao, na tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hata mechi hii pia ina pressure kubwa. Tunafahamu technically watakuja Cameroon wakija kutafuta magoli kwa sababu hawawezi kukaa nyuma, wako nyuma kwa magoli 3. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima waje kutushambulia. Automatically tunafahamu hicho kitu. Namna gani tutazuia pressure yao ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ni jambo la kusubiri.
Magesi.
Mwalimu, tension ya mechi ni kubwa kutokana na Kameruni wako vizuri, wana World Cup kama tatu, lakini pia wamecheza Olympic zaidi ya mbili za wanawake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii haitengenezi kwamba watu ambao wanaweza kupindua meza. Of course, hopefully kwamba tuna mtaji mkubwa wa mabao.
Yeah. Yeah.
Unaiona wapi katika dakika 90 ambazo ulivyokuwa kule Yaounde na leo hapa Unguja zinaweza kuakisi ukweli wa haya tunayoyategemea?
Ni kweli ni sio mechi rahisi kama ambavyo nazungumza, ni mechi ngumu sana. Tangu mechi ya kwanza kule Yaounde, hata wao hawakutegemea matokeo ambayo sisi tumeweza kuyapata kule. Lakini ni wasifie sana wachezaji wetu, walicheza kwa discipline kubwa sana. Na ni matumaini yangu pia kama wataweza kurudia discipline ambayo tumecheza kule, matokeo yatakuwa mazuri. Lakini kwa upande wa mechi, mechi bado iko high sana. Bado nafasi ya wao kugeuza matokeo inawezekana kama watafanya makosa ambayo yatarahisisha wao kupata matokeo. Lakini ni mechi ngumu, ni timu ngumu, timu ambayo ina uzoefu mkubwa, isipokuwa tu tuko mbele, tuko uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo nimesema objective yetu ni kuwatoa.
Kwa hiyo tunakuja kiwanjani kutaka kuwatoa, na kwa matokeo yote sisi kushinda, sare, tutakuwa tumewatoa. Kwa hiyo namna gani tutaweza kulinda mtaji wetu magoli na kutafuta goli la ziada endapo tutalipata.
Fiziki.
Sawa.
Mwalimu, labda kuna injury yoyote katika mchezo uliopita na huenda wachezaji wakakosekana kwenye mchezo wa kesho?
Wachezaji wote ambao walianza mchezo wa kwanza kule Cameroon kufikia leo wote wako salama. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu ifike kesho wakiwa katika afya hiyo.
Mwalimu, mchezo wa mwisho ambao tumecheza nyumbani tulipoteza, na sababu inatajwa mabadiliko makubwa ambayo umeyafanya kwenye kikosi. Labda kwenye mchezo wa kesho tutarajie kuna mabadiliko zaidi kwenye kikosi ama ni vipi tunaingia kuwakabili Cameroon ili tuweze kufuzu?
Kwa mtu ambaye ni mtu wa mpira anapata jibu jepesi kwa nini mechi ya ile ya Burundi ilikuwa vile na hii imekuwa inakuwa vipi. Kwa maana ya kwamba tulikuwa tayari tumequalify kwenye round inayofuata. Kazi yetu kwa ni kulinda matokeo yetu na kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Cameroon. Cameroon ni kwenye njia yetu si ya kupita, ilikuwa ni mlima mrefu sana. Kiasi kwamba ilikuwa lazima tujiandae mapema sana. Kwa hiyo wachezaji ambao tuliwapumzisha kwa sababu ya kadi, tuliwapumzisha kwa sababu wawe na nguvu nzuri, na tulikuwa tunawaandaa kwa ajili ya mechi hii ya Cameroon. Na matokeo yake watu wameyaona kwamba kile ambacho tulikifanya mechi ya Burundi kimekwenda kutoa matokeo kwenye mechi ya Cameroon. Kwa sababu project sisi ni kuwafunga Cameroon na kusonga mbele. Kwa hiyo mechi ya kesho huwezi kusema kwamba tutakuja katika plan ile ya mechi ya Burundi, haiwezekani. Bado tuko vitani na hatuna sehemu ya kusema kwamba huyu tunamweka nje kwa ajili ya mechi inayofuata. Hiyo ni mechi ya mwisho. Yeah.
Tumalize swali la mwisho afu tuingie kwa captain. Ulikuwa na swali? Okay. Sawa, kama hamna maswali, kocha tunakushukuru sana.
Asante sana.
Captain.
Serengeti Girls. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi sote tuko salama na tuko tayari kwa ajili ya mechi.
Swali?
Kuna ugumu wowote kwenu nyinyi wachezaji kuelekea katika mchezo wa kesho na mmejipangaje pia kuhakikisha kwamba mnaendelea katika michuano hii?
Kuelekea mechi ya kesho hamna ugumu wowote kwa sababu kila mchezaji anajua majukumu yake na sote tunajua nini tumefundishwa na tunafuata maelekezo ambacho mwalimu wetu ametuelekeza. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa ngumu kama sisi tunaweza kufuata maelekezo ya mwalimu wetu.
Mwingine mwenye swali?
Wanaonekana Kameruni wako fiziki kiasi cha kwamba mechi ya kwanza waliwatatiza dakika 10 za mwisho wakaonekana kama kubadili game plan. Hii unaitizamaje katika mchezo wa kesho kwamba wanaonekana intensity yao hata identity wako vizuri kidogo? Hii haiwasumbui nyinyi kama katika
Hebu rudia tena swali.
wanaonekana na miili na maumbo kiasi cha kwamba waliwasumbua katika mechi ya kwanza? Hili na lenyewe pia mnalichukuliaje katika kuelekea mechi hii?
Kwanza miili yao sisi haitusumbui kwa sababu mpira unachezwa miguuni. Alafu kila kitu kinaonekana uwanjani.
Sawa, asante. Nakushukuru.